أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na hadithi ya 16, alhadithu sadisul ashara. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam ausini, kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna rajulan, mtu mmoja, qala linnabii, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu niusie mimi. Mtume akasema, qala la taghdhab, usikasirike. Faraddada mirara qala la taghdhab, yule mtu akarudia niusie Mtume. Mtume akasema la taghdhab, akarudia tena akaambiwa la taghdhab, qala la taghdhab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari, katika hadithi rakmu amepokea Imam Bukhari, namba ya hadithi ni 6116. Kwa hiyo anasema hii hadithi faraddada mirara qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Sharhi ya hadithi inasema ama qawlu Abi Hurairata faraddada miraran, alipokuwa kauli ya Abu Huraira akisema faraddada mirara, yani anna alqail, alikuwa akirudia yale maneno niusie niusie. Abu Huraira anasema alikuwa anasema haya maneno ni msemaji, akisema haya maneno ausini ausini ausini. Karra qawlahu, akawa akipitia kurudia yale maneno yake. Wa karara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawabahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya nini? Anazidi kumrudishia majibu yake. Kila yule mtu aliposema ausini, Mtume anamwambia la taghdhab, sababu yeye alitarajia atapewa mambo makubwa makubwa ya usia, mambo mazito mazito, akaambia tu usikasirike. Unaona? Kwa hiyo hadithi inaonyesha mafsada yaliyopo katika mtu kuwa na hasira. Inampelekea mtu kuongea mambo ya batil na kufanya filu ambayo ni mbaya, matendo mabaya, na kumfanya mtu anakuwa na nia ya kuwa na hakdi, chuki, bughudha, mpaka kupigana, kuuana, wa ghairi dhalika min alqabahi, na mambo mengine yasiokuwa haya. Kwa hiyo masuala ya mtu kukasirika, kwa sababu hata wataalamu wa kisayansi wanatuambia mtu anapokasirika ile damu, movement ya blood circulation inakwenda katika direction tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta amefanya jambo ambalo hajapanga, hakutarajia kufanya. Ndio maana unakuta mtu anaweza akawa ameshamuua mtu, amempiga mtu, amekufa, alafu anaanza kujuta. Hii yote inazalishwa na nini? Inazalishwa na hasira. Na laiti kama mtu ataweza control hasira yake, basi ina maana huyo mtu atakuwa katika hali nzuri ya akili yake na anakuwa na utulivu. Lidhan qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi nyingine, inni la a'rifu kalimatun law qalaha la dhahaba anhu alladhi yujidu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi najua maneno ambayo ukiyasema, law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajidu, ukisema maneno itaondoa yale ambayo imekupata, yani kama hiyo hasira. Mtume anajua kuna maneno ukiyataja yanamsaidia mja kutoa hasira, naye ni a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukishakuwa umekasirika ni vizuri ulaani shetani. Wa fi sahihi Muslim anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika sahihi Muslim anasema ma ta'uduna raqubu fikum, alikuwa anauliza masahaba, hivi mnamjua raqubu fikum? Wakasema qala qulna alladhi la yuladu lahu, tunamjua raqubu ni mtu ambaye hana mtoto, yani hajazaa, au ni mamoja amezaa kisha watoto wake wote wakafa. Mtume sasa akamwambia laisa dhaka birraqubi, huyo si raqubi, walakinahu arrajulu alladhi lam yuqaddimu min waladihi shay'an, Rakubi wa kweli sio yule mtu ambaye hana mtoto, amefariki, hajaacha kizazi. Rakubi wa kweli ni yule mtu ambaye hajamwacha mtoto ambaye atashikilia mambo yake ya kumpelekea peponi, paradise. Yani wewe si umezaa mtoto, wewe ni shehe, kisha mtoto uliomzaa sio anayeendeleza yale mambo mema ambayo ulikuwa nayo. Ikiwa hauna mtoto wa sampuli hiyo, basi wewe ndio rakubi. Na rakubi si yule mtu ambaye amezaa kisha watoto wamekufa au hajazaa. Kwa sababu ukizaa mtoto kisha akaanza kuwa mwizi, mvuta bangi, hao ndo marakubi. Lakini ukizaa mtoto akawa anafanya mambo ya kheri, hata kama atakuja kufariki, hahesabii kwamba ni rakubu. Kwa maana nyingine, rakubu mtu ambaye ni muflis wa kizazi chake, lakini kwa mtazamo wa Mtume sasa anaokusudiwa ni mtu ameishiwa na kizazi chake ambacho kitaendeleza mambo ya kheri ya kumpelekea yule mtu aende peponi, ndo rakubu anaokusudiwa. Kisha akawauliza, fama ta'uduna sara'ata fikum, je, mnamjua nyinyi wrestler, mpiga mieleka kwenu nyinyi mnamjua? Qala qulna, wakasema masahaba, alladhi la yasra'u, ambaye yule ambaye hafanyi wrestling ndo huyo. Lakini akasema laisa bidhalika walakinahu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Wao walisema alladhi yasra'u nnasa, mpiga mieleka ni yule ambaye anapiga mieleka watu, ndio mkali wao, yani wrestler. Yeye Mtume sasa akamwambia hapana, wrestler wa kweli ni yule ambaye yamliku nafsahu inda alghadab. Kwa nini nimeleta hadithi hii? Hadithi na ile ya nyuma inafanana, kwamba watu wanadhania mpiga mieleka bora ni yule anawaangusha wenzake. Mtume sasa anasema wewe sio mpiga mieleka bora, mpiga mieleka bora ni yule ambaye anazuia hasira zake za zimepanda, unamchokoza, anataka kupigana kisha anaondoka ama ananyamaza. Huyu ndio mtu bora. Kwa hiyo hii anasema hadithi imepokewa na Imam Bukhari, rakamu ya hadithi ni 4115 na Muslim rakamu ya hadithi ni 2015. Katika juzu ya 4 kwenye Muslim, min hadith Suleiman ibn Surad, na Muslim naye ni hadithi 2014 juzu ya 4 min hadithi Ibn Mas'ud. Kwa hiyo faida ya kukaa kuchunga hasira ni kumfanya mtu aonekane mtulivu, na kwa mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio nguvu ya kweli, kwa sababu unazuia blood, mfumo wa damu unaozunguka mwilini umeenda opposite, wewe unaicontrol. Hiyo ni nguvu kubwa sana, ni internal power, ni nguvu ya ndani. Kwa hiyo hii hadithi tumeimaliza, inshallah tunaendelea na hadithi itakayofuata ambayo inasema ni hadithi ya sabiul ashara, ni ya 17. Anasema na Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya hadithi imepokewa na Shaddad ibn Aus, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee na babake, kwamba kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu ameandika wema katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu qitla, mnavoua basi muue kwa uzuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na mnapochinja basi mchinje kwa vizuri. Waliyuahida ahadukum sharfata, na kinoe mmoja wenu kisu chake ama panga ama kitu yote anatumia kuchinjia. Waliyurihi dhabihatahu, na haifanyi wepesi kichinjo chake. Rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim hadithi ya namba hadithi 1955. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka watu wafanye kuchinja kichinjo kwa njia iliyokuwa nzuri, mnyama usimtese. Na hata saa zingine alikuwa anamshikilia, anamdhibiti yule mnyama. Kama ni kuku unachinja, unamkanyaga miguu yake na kukanyaga mabawa, alafu unamchinja na kisu kinakuwa kikali, ili kurahisisha kumuondoa Afariki kwa mapema, asiendelee kusikia uchungu. Unavyotumia kisu ambayo ni butu, uchungu unazidi, unakuwa unamtesa yule mnyama. Angalia Uislamu, mpaka kiumbe ambayo kahalaliwa kufa, amehalalishiwa kufa, kifo kimehalalishiwa kwake, unatakiwa ukichinje kwa kuangalia kutomtesa kwa muda mrefu, na huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.